Inaomba tuketi.
Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Tanzania Jenerali Venance Mabeyo anaingia uwanjani.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, muda wowote kuanzia hivi sasa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu atawasili uwanjani. Atakapowasili wote tunaombwa kusimama. Asanteni.
Distinguished guests, ladies and gentlemen, His Excellency Dr. John Pombe Joseph Magufuli, the President and Commander-in-Chief, is on his way to the parade ground. On his arrival, you are kindly requested to rise. Thank you.
Historia ya mafunzo Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Jeshi la Wananchi wa Tanzania muda wote limezingatia mafunzo mbalimbali kwa maafisa na askari kwa kuwa ndio linalowajengea weledi na utendaji kazi bora. Jeshini kuna mafunzo ya aina mbalimbali katika ngazi tofauti. Kuna mafunzo ya awali. Mafunzo haya anayapata raia yeyote anayejiunga na Jeshi la Wananchi wa Tanzania mwenye sifa zilizoainishwa ambazo ni uzalendo, tabia njema na utimamu wa mwili. Mafunzo haya hutolewa kwa askari watarajiwa wote na huu ndio msingi mkubwa kwa wanajeshi. Mafunzo haya hutolewa katika shule maalum ya mafunzo ya awali ya kijeshi Recruit Training School iliyopo Msata. Mfano mzuri wa mafunzo ya awali ni yale yaliyofanyika baada ya maasi ya mwaka 1964 yaliyowahusu vijana kutoka Umoja wa Vijana wa TANU, TANU Youth League. Vijana takriban 1000 walikusanywa katika kambi ya Mgulani na kuanza mafunzo ya kijeshi Machi 1964. Aina nyingine ya mafunzo ni mafunzo ya kujiendeleza. Haya ni mafunzo ambayo yanawahusu wanajeshi wote wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania wanaoyapata kulingana na majukumu yao. Mafunzo mengine ni mafunzo ya kujiendeleza kijeshi kwa maafisa. Mafunzo ya kujiendeleza kwa maafisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania huanza na mafunzo ya Kujiendeleza kijeshi kwa maafisa. Mafunzo ya kujiendeleza kwa maafisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania huanza na mafunzo ya afisa mwanafunzi, ofisa cadet. Mafunzo haya hutolewa baada
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli sasa anawasili uwanjani, tunaomba kusimama. Asanteni.
Distinguished guests, ladies and gentlemen, His Excellency Dr. John Pombe Joseph Magufuli, the President and Commander-in-Chief, is arriving. We are kindly requested to rise. Thank you.
John Pombe Magufuli akikagua gwaride rasmi lililoandaliwa na maafisa wapya wa kundi la 65 akiongozana na mkuu wa chuo cha mafunzo ya kijeshi Brigedia Jenerali Stephen Justice Mkande. Rais John Pombe Magufuli akikagua bendi rasmi iliyoandaliwa kwa ajili ya maadhimisho ya sherehe za kamisheni.
Sasa mbona lete hiyo nani? Lete hiyo mic pale nitakupa ili utakacho ishikilie hii. Sasa mbona naweka ndio hivyo 50. Unafunga mguu sawa. Ndio ni mlungu. Kwa sehemu ya kuongea. Acha kuongea huko la acha kuongea.
Kamisheni kundi la 65. Idadi wako 146. Wanaume ni 140 na wanawake idadi 6. Katika hao maafisa wapya idadi 4 wamefanyia mafunzo yao nchi jirani ikiwemo Kenya na Msumbiji. Maafisa wawili wamefanyia mafunzo yao nchini Kenya na maafisa wawili wamefanyia mafunzo yao nchini Msumbiji. Kabla ya kuanzishwa kwa chuo hicho mwaka 1969, maafisa walikuwa wakipata mafunzo hayo kutoka nchi mbalimbali kama Canada, Ethiopia, India, Israel, Misri, Pakistan.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, sasa unaomba utunuku kamisheni kwa maafisa wanafunzi.
Tumsikilize mshereheshaji.
Lakini kabla ya kutunuku kamisheni, tunakuomba utoe zawadi kwa maafisa wanafunzi waliofanya vizuri zaidi wakati wa mafunzo.
Invited guests, ladies and gentlemen, now the President and Commander-in-Chief is about to grant commission and reward the best trainees.
Rais na Amiri Jeshi Mkuu hivi sasa anatoa zawadi kwa wanafunzi waliofanya vizuri zaidi kwenye masomo yao.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, maafisa wanafunzi walioko mbele yako Wote wamefaulu katika viwango vinavyokubalika. Miongoni mwao wapo waliofanya vizuri zaidi kuliko wenzao. Tunaomba wape zawadi kama ifuatavyo. Aliyefanya vizuri zaidi katika fani zote kwa ujumla ni afisa mwanafunzi Franki Bicha Tadeo.
Huyo ni kiongozi wa maafisa wanafunzi ambaye ndio aliyefanya vizuri zaidi kuliko wengine.
The overall best trainee, Officer Cadet Frank Bicha Tadeo, is marching to the dais.
Aliyefanya vizuri zaidi darasani ni afisa mwanafunzi Michael Roman Kundete.
The best trainee in academic performance, Officer Cadet Michael Roman Kundete, is marching to the dais.
Aliyefanya vizuri zaidi katika medani ni afisa mwanafunzi Ben Amos Kalenga.
The best trainee in the field, Officer Cadet Ben Amos Kalenga, is marching to the dais.
Na afisa mwanafunzi mwanamke aliyefanya vizuri zaidi ni Josephine Paul Mwambachi.
Josephine anawakilisha maafisa wanafunzi wa kike.
And the best female trainee, Officer Cadet Josephine Paul Mwambachi, is marching to the dais.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, hapo ndio mwisho wa kutoa zawadi. Punde tutakuomba utunuku kamisheni kwa maafisa wanafunzi.
Chuo kilizinduliwa rasmi tarehe 6 Februari 1969 na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kuhamishwa Monduli Arusha Septemba 1976. Chuo hiki kinaongozwa na Commandant ambaye ndio Brigadier Jenerali Stephen Justice Mkande akishirikiana na mkufunzi mkuu wa chuo Luteni Kanali William Joshua Lovkenya.
Wa gwaride ni Meja John Jackson Kalambo akisaidiana na adjutant wa gwaride Captain Christine Salongo. Sameja wa gwaride ni mteule daraja la kwanza Jonas Mhango. Bendera ya rais imebebwa na Luteni Kasanga Kanyuka na bendera ya jeshi imebebwa na Luteni Goodluck Mpongano. Hivi punde Rais na Amiri Jeshi Mkuu.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kwa heshima na taadhima unaombwa utunuku kamisheni.
Kamisheni maofisa wanafunzi kundi la 65/18. Mimi John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa mujibu wa madaraka niliyopewa katika ibara ya 148 mabano 2 mabano A ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kifungu cha 29 mabano 5 cha Sheria ya Ulinzi wa Taifa, ninawapa kamisheni kuwa maofisa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania katika cheo cha Luteni Busu kuanzia leo tarehe 30 Machi 2019. Mungu awasaidie.
Tayari Rais na Amiri Jeshi Mkuu ameshatunuku kamisheni.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, maafisa wapya sasa wanavaa vyeo vipya baada ya kutunukiwa kamisheni.
Your Excellency, the President and Commander-in-Chief, invited guests, ladies and gentlemen, the newly commissioned officers are now donning in their new ranks. Thank you.
Hawa ni maafisa wapya wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Maafisa hawa wamejikita katika fani mbalimbali ikiwemo madaktari, tuna wahandisi, tuna watu wa mawasiliano pamoja na watu wanaohusika na masuala ya ndege wakiwemo marubani. Maafisa hawa kama tunavyojua, jeshi letu la sasa ni jeshi dogo la kisasa lenye wataalamu. Jeshi lina wataalamu mbalimbali, limeenea katika nyanja zote. Ni kama vile unakutana na watu maofisini wakifanya kazi zao, basi na jeshi lina wataalamu hao wote wanaopatikana katika sehemu mbalimbali. Hili ni jeshi dogo la kisasa na la wataalamu. Maafisa hawa wapya wako tayari kwa kula kiapo.
Kiapo. Mimi afisa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na hapa kwa dhati kwamba nitakuwa mwaminifu kwa nchi yangu, nitatumikia nchi yangu katika utumishi wangu na katika cheo chochote. Nitatii sheria, kanuni na amri zote zilizokwisha tolewa na zitakazotolewa mara kwa mara na wakuu wangu.
Kwa mujibu wa sheria nitawafunza na kuwazoesha nidhamu nzuri, utiifu, uhodari na uaminifu. Maafisa na askari watakaowekwa chini ya uongozi wangu nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitamtii, nitamlinda na kumtumikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Mungu tusaidie.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, tunakushukuru kwa kutunuku kamisheni. Sasa unaombwa urudi meza kuu.
Mafunzo ya kujiendeleza kijeshi kwa maafisa. Mafunzo haya yanafanyiwa na maafisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Huanza na mafunzo ya afisa mwanafunzi, ofisa kadeti. Mafunzo hayo hutolewa baada ya kumaliza mafunzo ya awali na yanalenga kumtoa mwanajeshi kwenye daraja la uaskari na kuwa afisa mwanafunzi. Mafunzo ya uafisa yanaweza kufanyika katika chuo cha maafisa wa kijeshi ndani ya nchi au nje ya nchi kulingana na taratibu zilizowekwa na jeshi. Maafisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania pamoja na taaluma au fani zao nyingine walizonazo wanajiendeleza kijeshi kwa kufanya mafunzo kwa vipindi tofauti ili kujiimarisha zaidi.
Umuhimu wa mafunzo umejionyesha mara nyingi wakati Jeshi la Wananchi wa Tanzania likitekeleza majukumu yake ndani na nje ya nchi. Umahiri unaoonyeshwa na wanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania katika shughuli zote za ulinzi wa taifa, kusaidia mamlaka za kiraia wakati wa majanga na ushiriki katika majukumu ya kimataifa kama ulinzi wa amani, na ni kielelezo kikubwa cha umuhimu wa mafunzo katika jeshi. Maafisa hawa pia tumeona hivi punde wametoka kula kiapo cha utii, na kuanzia sasa wanatakiwa watambue majukumu yao ya msingi katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Majukumu hayo ni kama kulinda katiba na uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ulinzi wa mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kufanya mafunzo na mazoezi ili kujiweka tayari kivita wakati wowote, kufundisha umma shughuli za ulinzi wa taifa, kushirikiana na mamlaka za kiraia katika kutoa misaada ya kibinadamu na uokoaji wa wakati wa maafa. Pia kukuza elimu ya kujitegemea na uzalishaji kupitia Jeshi la Kujenga Taifa. Pamoja na yote, kushiriki katika shughuli za ulinzi wa amani kimataifa.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba kutumia nafasi hii kumkaribisha Mkuu wa Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli Arusha, Brigedia Jenerali Stephen Justice Mkande, ili atoe taarifa fupi ya mafunzo ya maafisa wapya waliotunukiwa kamisheni hivi punde.
Your Excellency, the President and Commander-in-Chief, invited guests, ladies and gentlemen, the Commandant, Tanzania Military Academy, Brigadier General Stephen Justice Mkande, is going to brief this gathering on the training of the newly commissioned officers. Thank you.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Naibu Spika, Katibu Mkuu Kiongozi, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, mawaziri mliopo, Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, wakuu wa majeshi wastaafu, Mnadhimu Mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, Mkuu wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi, Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, Wakuu wa kamandi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, maafisa jenerali mliopo, maafisa jenerali wastaafu, waambata jeshi, viongozi wa kada mbalimbali, maafisa wa kada mbalimbali, sameja wa jeshi, askari, mabibi na mabwana. Kwa niaba ya maafisa askari na watumishi wa umma wa Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli, napenda kutoa shukrani za dhati kwako Mheshimiwa Rais kwa kukubali kutunuku kamisheni kwa mara nyingine hapa Ikulu jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, hii ni heshima kubwa ya pekee uliotupa sisi kama chuo na pia Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, baada ya utangulizi huu, kwa heshima na taadhima, naomba sasa kutoa maelezo mafupi ya kozi ya maafisa wanafunzi kundi la 65 la mwaka 2018 uliotunuka misheni muda mfupi uliopita. Kozi hii ilifunguliwa rasmi tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2018 ikiwa na jumla maafisa wanafunzi idadi 236 wote wa Tanzania. Katika idadi hiyo wanaume walikuwa 227 na wanawake walikuwa ni 9. Walioachishwa mafunzo, Mheshimiwa Rais, ni maafisa wanafunzi idadi 94, na hii Mheshimiwa Rais ni sawasawa na asilimia 39.8, kwa sababu mbalimbali ikiwa ni kwa ugonjwa, kutofikiwa kiwango cha mafunzo, utoro, kwa maombi binafsi, kwa ukosefu wa maadili, kushindwa kuhudhuria vipindi kwa siku 14 na kifo. Mheshimiwa Rais, wakati wa mafunzo tulimpoteza mwanafunzi mmoja. Maafisa wanafunzi idadi 4 wamejiunga na wenzao baada ya kufanya mafunzo nchini Kenya na Msumbiji. Mheshimiwa Rais, maafisa wanafunzi uliowatunuka misheni leo tarehe 30 Machi 2019 idadi yao ni 146. Wanaume ni 140 na wanawake idadi yao ni 6. Maafisa wanafunzi waliofanya vizuri zaidi elimu zao ni kama ifuatavyo. Alifanya vizuri zaidi katika fani zote ni afisa mwanafunzi Frank Bicha Tadeo, elimu yake ni Doctor of Medicine. Alifanya vizuri zaidi darasani ni afisa mwanafunzi Michael Roman Kundete, elimu yake ni Doctor of Medicine. Alifanya vizuri zaidi katika medani ni afisa mwanafunzi Ben Amos Kulenga, elimu yake ni Bachelor degree in Public Administration. Afisa mwanafunzi mwanamke aliyefanya vizuri zaidi ni Josephine Paul Mwambashi, elimu yake ni Bachelor degree in Political Science and Public Administration. Mheshimiwa Rais, maafisa waliotunuku kamisheni wana elimu kwa mchanganuo ufuatao: shahada ya uzamili Masters degree, wanaume idadi 3. Shahada ya kwanza Bachelor's degree, wanaume ni 111 na wanawake watano, jumla yao 116. Stashahada ya uzamili postgraduate diploma, mwanaume mmoja. Stashahada ya juu advanced diploma, wanaume wawili na mwanamke mmoja, idadi watatu. Madaktari idadi wapo 23. Na hapa kwenye madaktari, madaktari wa binadamu wa kawaida idadi 21 na madaktari wa kinywa na meno idadi wawili. Kwa hiyo jumla madaktari ni 23. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, huo ndio mwisho wa maelezo haya mafupi ya wanafunzi uliowatunuku kamisheni leo. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Hawa ni maafisa wapya wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ambao kama alivyoongea hivi punde mkuu wa chuo Brigadier Jenerali Stephen Justin Mkande.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, maafisa wapya sasa wanatoka uwanjani.
Tumsikilize mshereheshaji.
Hawa ni makamanda wapya wa jeshi letu ambao wamepata mafunzo yao katika chuo cha mafunzo ya kijeshi Monduli Arusha. Jumla yao ni 146. Kati yao 6 ni wanawake na wanaume ni 140. Miongoni mwao wapo maafisa wanne walipata mafunzo yao katika nchi rafiki, wawili nchini Kenya na wawili nchini Msumbiji. Maafisa wapya wote hao ni Watanzania. Asanteni.
Your Excellency, the President and Commander-in-Chief, invited guests, ladies and gentlemen. The newly commissioned officers are marching out of the parade ground. They are now new commanders of Tanzania People's Defense Forces after undergoing training at Tanzania Military Academy, Arusha. Their total number is 146, female being 6 and males 140. 4 among them attended their training in friendly countries, 2 in Kenya and 2 in Mozambique. All of them are Tanzanians. Thank you.
Maafisa wapya wakiwa pamoja na kikundi cha wasindikizaji. Maafisa hawa wametengeneza umbo la omega wakiashiria kwamba huo ndio mwisho wao wa wao kuwa maafisa wanafunzi tena. Hivi sasa wao ni maafisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, umbo wanaloliumba hivi sasa ni omega, likiashiria mwisho wa mafunzo yao. Asanteni.
Your Excellency, the President and Commander-in-Chief, invited guests, ladies and gentlemen. The newly commissioned officers are now forming an omega shape that symbolizes the end of the training. Thank you.
Maafisa hawa wamepata mafunzo yao kutoka katika chuo cha mafunzo ya kijeshi Tanzania kijulikanacho kama TMA. Kiko wilaya ya Monduli, umbali wa kilomita 33 magharibi mwa jiji la Arusha. Kihistoria, chuo hiki kilijulikana kama Party Cadres Military School na kilikuwa na wajibu wa kuwafundisha maafisa wa ngazi za kati na za juu za serikali kwa ajili ya kuongeza ufanisi katika idara mbalimbali za chama na serikali ili kuboresha utawala bora wenye nidhamu ya hali ya juu. Chuo cha maafisa wanafunzi Monduli ni kikongwe na mashuhuri katika eneo la Afrika Mashariki na Kati.
Hicho ni kikundi cha wasindikizaji waliokuwa wakiwasindikiza wenzao ambao hivi leo wametunukiwa kamisheni na Amiri Jeshi Mkuu. Nao wako tayari kwa ajili ya kutoka uwanjani. Huyo ni adjutant wa gwaride Captain Christian Salongo akiomba ruksa kwa Mheshimiwa Rais kuweza kutoa kikundi cha wasindikizaji uwanjani. Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Tanzania tangu kuanzishwa kwake kimekuwa mfano wa kuigwa kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati kwa kufundisha maafisa wenye viwango vya kimataifa na mbinu za kisasa katika kukabiliana na changamoto za kiulinzi na usalama.
Huo ndio mwisho wa gwaride. Kabla hujaenda kupiga picha pamoja na maafisa wapya, mkuu wa chuo Brigadier Jenerali Stephen Justice Mkande anakuomba ujumuike naye kuangalia burudani toka vikundi vya jeshi hapa uwanjani. Karibuni.
Your Excellency, the President and Commander-in-Chief, that marks the end of commissioning parade. Before you go for a group photograph with the newly commissioned officers, the Commandant, Brigadier General Stephen Justice Mkande, kindly requests you to join him for entertainment. Thank you.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba niwakaribishe kikundi cha ngoma kutoka makao makuu ya jeshi wakicheza ngoma ya Ling'oma kutoka mkoa wa Mbeya. Ngoma hii huchezwa na kabila la Wanyakyusa katika sherehe mbalimbali zikiwemo za jadi na za kitaifa. Ngoma hii ina maudhui ya kudumisha amani, muungano na uzalendo. Kikundi cha ngoma, karibuni.
Hongera, hongera sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Kwanza tunakupongeza wewe. Tunakupongeza wewe pamoja na serikali yako ya awamu ya 5 kwa juhudi kubwa mnazozifanya za kuimarisha uchumi wa taifa letu. Hakika midundo ikibadilika, ngoma huchezwa vingine. Watanzania tuna furaha kubwa kukupata wewe kiongozi wetu, kiongozi shupavu, shujaa, jasiri na mzalendo namba 1. Mungu ibariki Tanzania. Mungu mbariki rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli.
Abanago abakwakela kombea kote konyo ki ekika ekika hey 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 ewe tata wesawebo we mwana kwa bado hey wale kogo hey daga boshire omwana kwa maseba wakela komyango omwakayeri.
Tanzania wote, Watanzania wote tuna jukumu la kutetea, kulinda masilahi ya nchi yetu. Heshima tupambane na kukemea maovu kwa maendeleo ya nchi yetu. Watanzania wote tuna jukumu kubwa la kutetea, kulinda masilahi ya nchi yetu. Heshima tupambane na kukemea maovu kwa maendeleo ya nchi yetu. Dumisha amani, tulinde muungano, masilahi ya hili taifa letu, tuwe wazalendo. Tudumishe amani, tulinde muungano, masilahi ya hili taifa letu, tuwe wazalendo. Ejoba.
Asanteni sana kikundi cha ngoma kwa burudani nzuri. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, naomba niwakaribishe bendi ya muziki wa dansi kutoka Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli wakiwa na wimbo maalum wa kutetea maslahi mapana ya nchi. Chechereka Band, karibuni.
Masilahi mapana, masilahi mapana ya nchi. Maendeleo yanahitaji kujituma na uthubutu, uzalendo ni kulinda, kutetea maslahi ya nchi yetu. Maendeleo yanahitaji kujituma na uthubutu, uzalendo ni kulinda, kutetea maslahi ya nchi yetu.
Amani na usalama ni miongoni mwa maslahi mapana ya nchi yetu. Amani na usalama ni miongoni mwa maslahi mapana ya nchi yetu.
Tusisubiri viongozi wetu wa kitaifa,
Wafikiri namna ya kuleta maendeleo.
tusisubiri viongozi wetu wa kitaifa,
Wafikiri namna ya kuleta maendeleo.
bali tuwe wabunifu,
Kupambana na kukemea maovu.
bali tuwe wabunifu oh.
Kupambana na kukemea maovu.
Maendeleo yanahitaji kujituma na uthubutu, uzalendo ni kulinda, kutetea maslahi ya nchi yetu. Maendeleo yanahitaji kujituma na uthubutu, uzalendo ni kulinda, kutetea maslahi ya nchi yetu.
Amani na usalama ni miongoni mwa maslahi mapana ya nchi yetu. Amani na usalama ni miongoni mwa maslahi mapana ya nchi yetu.
Tusisubiri viongozi wetu wa kitaifa,
Wafikiri namna ya kuleta maendeleo.
tusisubiri viongozi wetu wa kitaifa,
Wafikiri namna ya kuleta maendeleo.
bali tuwe wabunifu,
Kupambana na kukemea maovu.
bali tuwe wabunifu oh.
Kupambana na kukemea maovu.
Tufanye kazi kwa bidii, tulipe kodi. Yo.
Tufanye kazi kwa bidii, tulipe kodi, tuwe wazalendo, nchi yetu itajengwa na sisi wenyewe. Tufanye kazi kwa bidii, tulipe kodi, tuwe wazalendo, nchi yetu itajengwa na sisi wenyewe. Tutende na kuishi kwa misingi thabiti iliyoasisiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, na hayati Abedi Amani Karume walituunganisha bara na visiwani, walikemea udini na ukabila, kutukomboa kwa wakoloni, kutokomeza utawala wa kimabavu na wa kisultani. Taifa letu pendwa likawa huru. Amani ikitoweka tu ni vilio, amani ikitoweka tu ni vilio. Tusome katiba ya nchi na dira ya maendeleo ya taifa. Humo ndimo kuna maelezo yenye masilahi mapana. Tusome katiba ya nchi na dira ya maendeleo ya taifa. Humo ndimo kuna maelezo yenye masilahi mapana, pamoja na sera mbalimbali za nchi yetu. Tukiamua tunaweza, tunaweza na tumeweza kweli. Tusome katiba ya nchi na dira ya maendeleo ya taifa. Humo ndimo kuna maelezo yenye masilahi mapana, pamoja na sera mbalimbali za nchi yetu. Tukiamua tunaweza, tunaweza na tumeweza kweli. Tukiamua tunaweza, tunaweza na tumeweza kweli.
Tuungane jama.
Tanzania oye oye.
Tuungane, tuungane.
Tanzania oye oye.
Tuungane, tuungane.
Tanzania oye oye.
Wananchi tuungane.
Tanzania oye oye.
Wachimba madini tuungane.
Tanzania oye oye.
Wakulima tuungane.
Tanzania oye oye.
Tuungane, tuungane.
Tanzania oye oye.
Tuungane, tuungane.
Tanzania oye oye.
Asanteni sana Chechereka kwa burudani. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba niwakaribishe tena kikundi cha ngoma kutoka makao makuu ya jeshi wakicheza ngoma ya Chiaso kutoka Tanzania Visiwani, mkoa wa Kusini Pemba. Ngoma hii ina maudhui ya kudumisha uchumi katika taifa letu. Kikundi cha ngoma, karibuni.
Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Hongera, hongera, hongera jemedari wetu. Hongera, hongera, hongera jemedari wetu. Hongera, hongera, hongera jemedari wetu. Waona fahari sote wa Tanzania, uchumi wa nchi yetu kuimarika, ni juhudi zako Rais wetu msifika. Waona fahari sote wa Tanzania, uchumi wa nchi yetu kuimarika, ni juhudi zako Rais wetu msifika. Hongera, hongera, hongera jemedari wetu. Hongera, hongera, hongera jemedari wetu. Oya, oya, Tanzania yetu. Oya, oya, Tanzania yetu. Heshima wananchi wa Tanzania, tunalo jukumu kubwa. Heshima wananchi wa Tanzania, tunalo jukumu kubwa, kutetea na kulinda Pamoja tulinde Muungano. Ayashime wananchi wa Tanzania, tunalo jukumu Moyo mwenzenu, moyo nalia moyo, jamani, moyo mwenzenu, moyo nalia moyo, jamani, moyo.
Asanteni sana kikundi cha ngoma kutoka makao makuu ya jeshi kwa burudani nzuri. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, huo ndio mwisho wa burudani toka vikundi vya jeshi. Sasa unaombwa uende ukapige picha ya pamoja na maafisa wapya. Wafuatao wataambatana na Mheshimiwa Rais kupitia mlango mkuu. Wageni wote waliopo jukwaa kuu, maafisa jenerali, viongozi wote wakuu wa kiserikali na wageni wengine wataelekezwa na maafisa wa itifaki. Na wafuatao wataambatana na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kupiga picha pamoja na maafisa wapya. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Injinia John Kijazi, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson Mbunge, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi Mbunge, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Venance Salvatore Mabeyo, Mnadhimu Mkuu wa Jeshi Luteni Jenerali Yakubu Hassan Mohamed, Mkuu wa Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli Brigedia Jenerali Steven Justice Mkande, Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Daktari Florence Turuka. Asanteni.
Kwa
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa wale wenye kadi rasmi za mwaliko mnakaribishwa ukumbini kwa ajili ya chakula cha mchana. Mahali ukumbi ulipo mtaelekezwa na maafisa wa itifaki. Karibuni sana.
Distinguished guests, ladies and gentlemen, for those with invitation cards, you are kindly invited for the luncheon. Protocol officers will guide you. Thank you.
Kwa kumalizia, tunawatakia maafisa hawa wapya utendaji ulio bora katika majukumu yao kwa kuzingatia utii, uaminifu na uhodari. Huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka viwanja vya Ikulu jijini Dar es Salaam. Mlikuwa nami Captain Nuru Omar.
Kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhisani, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhisani, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Oh, Salamu Diallo Solo.
Tanzania. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, popote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhisani, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Karume ndiye wetu muhisani, naye ndiye